Sema blaza, unaamua kusaidia watu sana kwani?
Si unajua mwanangu kwamba katika maisha ambayo kitu ambacho wewe unacho mimi sina, na kitu ambacho mimi niko nacho wewe huna. Kwa hiyo inafikia muda ni inatakiwa kile ambacho wewe huna ukiniambia mimi kama mimi ninacho, kwa nini sikusaidie? Na unajua kwa Waswahili wanasema kwamba ukitaka umle bata usimchunguze. Kwa hiyo mimi kama kuna kitu ninacho sishindi kukupa mdogo wangu, yaani mimi ndio hivyo yani.
Mungu kakupa moyo mzuri sana. Sema hamna noma. Wapi sasa hivi unaelekea?
Naingia bondeni tu hivyo, nilikuja kupita tu hapa nisikilize wito wako basi.
Kuchekicheki mashamba ya mzee.
Ah, si unajua tena nitafanya nini tena wakati ndo rasilimali zangu nilizoachiwa.
Baridi basi.
Poa basi.
Mungu wangu, sijui hata nitakuwa nimeangushia wapi.
Simu hii.
Ndio faida za kusaidia watu. Japokuwa unanikataa, si umeona? Mungu anakuletea kwa upande wote. Vipi? Au unaitaka? Acha ukawii mwanangu.
Mwangu ninavyokujua weza ukamsaidia.
Wewe twende. Kisha ndo mambo yako. Sio mbaya wewe.
Wa, si mali kabisa hii.
Ah, mimi ndo nakwambia. Najazima. Ah, utaizima. Ah. Wewe mimi nakujua, ngoja wenyewe kama watapiga. Hii tunakaa nao siku hizi tatu. Kama hawatopiga hii, wewe si mshikaji wangu. Oya, umeona yule dada pale? Anatoka tunatoka kule, ujue mwanangu, tunashuka kidauni kile na nini, namuona ni kama kapaga hapo. Namuona kama pale amekaa kama na mawazo. Tunaweza tukasubiria tukamuuliza.
Kwa hiyo nataka tumsaidie.
Sio kumsaidia mwanangu. Si unaona tu ile hali aliyokuwa nayo hapo. Anakimcheki pale yani da. Hem, tusogee pale.
Baridi te.
Dada. We dada. We dada. Vipi, mbona kama una mawazo? Manake toka tumetoka kule, tunashuka kidauni kule, naangalia kule, yani tunakuona yani kama mtu uliopagawa mpaka mwisho wa siku nakuja kukaa hapa. Shida nini dadangu?
Ni kweli kakaangu, nimepoteza simu.
Simu? Simu ya aina gani?
Ni simu fulani hivi ndogo ndogo tu ya bata. Ina kama rangi nyeupe hivi.
Inafanania na hii?
Ndio hii ndio.
Ndio simu yako kweli?
Ndio, ni simu yangu.
Cha mtu alipotea hivi hivi, ilikuwa ndo riziki yake. Pale hata pale nilikuwa nakwambia. Si umeona kashaichukua.
Asanteni sana, nilijua ndo nimeshaipoteza kabisa.
Bahati yako lakini kaiokota blaza.
Kwa nini?
Yaani angeiokota mtu mwingine angeshapita nayo.
Asanteni hata hivyo nashukuru kwa sababu hata mimi mwenyewe nilijua nimeshaipoteza.
Basi sawa dadangu. Jiangalie sana usiwe na mtu wa mawazo nini. Hivyo vitu vya kawaida sawa?
Haya, shukrani sana.
Ah, poa.
Ila karne hii kupata vijana kama wale Mara moja moja sana. Yaani nimechanganyikiwa mpaka jina sijauliza. Ah! Si binadamu, tutakutana hata siku nyingine.
Mama wangu mtu wa ajabu sana.
Kwa nini tena mwanangu?
Yaani hata jina hatujasubiri mwanangu, hata kusema ngoja nimuulize jina lake mbio mbio tu tuondoke.
Sasa jina la nini mwanangu? Sisi tumemrejeshea kilichokuwa chake. Eh? Basi nini tena tunachotaka kingine?
Hivi hujui kama angekuwa rafiki yetu yule, tungekuwa naye pamoja sasa hivi.
Unajua kuna vitu viwili ni tofauti unajua. Kumbuka kuna urafiki na kuna kumsaidia mtu. Sasa wewe tumemsaidia, sio lazima awe rafiki yetu. Na urafiki unakuja tu yani. Sio lazima eti mpaka umsaidie mtu ndio awe rafiki yako, hapana.
Tushapoteza bahati ile.
Bahati gani?
Kumbuki.
Ila wewe kwa kulalamika wewe.
Hivi unajua sasa hivi nimebadilika sana. Na kutumia SMS ujibu, na kupigia upokei, na kuita unakuja muda ambao unataka. Hivi ni kwa nini umebadilika hivi?
Mimi najua kinachokuchanganya wewe ni wivu, hamna chochote kingine. Ila mimi nipo kwa ajili yako na hata ubize unachangia sana kwa ajili yako. Sio kama niko bize kwa ajili ya watu wengine. Jua mimi nakupenda sana na ndio maana na fight kwa ajili yako wewe.
Ninachotaka kujua ni kwamba kwa nini unanipuuzia sana? Ujue naumia eti ndio maana nakuuliza hivi.
Mimi hilo nalijua na ndio maana na fight sana kwa ajili yako. Na ili uamini kwamba mimi nipo kwa ajili yako, naomba unipe adhabu yoyote ile, mimi nitaifanya.
Mimi siwezi kukupa adhabu yote maana najua utaumia, ila jua nakupenda sana.
Mimi hilo nalijua na mimi pia nakupenda sana. Na ili uamini kama mimi nakupenda sana, siku ya leo nataka niitumie kwa ajili yako tu. Nisiende popote, tukae mimi na wewe tu, au hutaki?
Napenda pia, nitafurahi sana.
Basi sawa, leo tuko wote tu hapa.
Msubiri kwanza. Mbona toka uje hujatia hata neno? Vipi?
Unajua hapo mmetoka kuonana na mama mtu hapa mwanangu, amenisomea kesi zangu. Ndio maana nimekuja hapa ni sina hata raha, bado nafikiria tu maneno aliyokuwa ameniambia.
Sema kaka una bahati sana. Kale na hiyo kupata demu kama wako unapokosea na kuelekeza. Mng'ang'anie sana blaza. Wanawake wenyewe sasa hivi hawaeleweki, vituko vitupu.
Ila kweli anachokiongea anaongea point mshikaji. Shauri lako. Kuja kunyima ugali kwangu ya.
Hamna mwanangu, yaani mimi mwenyewe ndio maana nakuta hapa ni bado kaa nawaza hivi. Baadaye nitajaribu kumuita aje mtaani kule ili tuweze kuongea, japokuwa pale kaongea nini kasema ka flash nini kacheka, lakini bado sina imani yani. Sema ndio hivyo. Ila sema nini? Baadaye twende mwanangu kwenye ule mchongo, maana yake yani hata sielewi mwanangu, sina hela, japokuwa ndio hivyo mama mtu nimegombana naye. Lakini tutaingia tu tukaufanya ule mchongo.
Sema kweli mwanangu, mimi muda wote mbona nipo tu maskani pale, wewe tu.
Ila sema wewe muda mwingine unazingua, yani mpaka tumekuja maskani kwa mshikaji huko, wewe ueleweki.
Nazingua nini tena?
Wewe muda mwingine utulie tatizo. Kuja maskani huku tu wenyewe ni bahati.
Mimi nipo maskani muda wote wewe tu.
Hello? Mambo?
Poa, wapi?
Nilikuwa maskani, wewe uko wapi?
Mimi niko njiani.
Uko njiani unaenda?
Kuna sehemu naenda.
Nilikuwa naomba baadaye uje nyumbani basi.
Umenimisi?
Hamna, sio kama nimekumisi. Si unajua tena maneno ulioniambia mimi yameniumiza, ndio maana nimekwambia baadaye uje nyumbani.
Sawa, nitakuja. Umeniandalia zawadi gani?
Toka huko. Hapo baadaye basi.
Si moja kati ya wale kaka alioniokotea simu yangu. Ngoja nikamsalimie.